Mbeya oye! Lakini napenda pia niwashukuru sana waandaaji wa hadhara hii, lakini niwashukuru wasanii wetu kwa nyimbo nzuri. Hata mimi zilinigusa, nilikuwa natamani kusimama simama nicheze cheze, lakini najua tutacheza siku ya kusherehekea ushindi baada ya wana Mbeya kufanya vitu vyao hapa Mbeya. Mbeya oye! Mbeya oye! Ndugu zangu wana Mbeya, leo ni siku muhimu sana kwa mkoa huu wa Mbeya. Lakini napenda niseme kwa dhati, tangu nilivyotoka jana Iringa mpaka kuja kufika hapa Mbeya, nimekutana na makundi mengi sana njiani. Nimefanya mikutano zaidi ya 20. Hata mnavyoniona hapa nimechoka, nimechoka kweli kweli. Lakini nilishindwa kuwapita watu wengi wamekusanyika asubuhi, halafu napita tu. Ilibidi nisimame niwasalimu na niendelee kuwaomba kura na kuwaombea kura waheshimiwa wabunge wa maeneo hayo na waheshimiwa madiwani. Napenda niseme makaribisho niliyoyapata Mbeya ni makubwa sana. Asanteni sana, asanteni sana. Mumeacha historia, mumeandika historia katika moyo wangu. Na nataka niseme kwa dhati, Mbeya sitawaangusha. Narudia kusema Mbeya sitawaangusha. Mbeya oye! Ndugu zangu, mwaka 2015 tulipita hapa kuwaomba kura wana Mbeya. Mlitusikiliza na natambua nilipata kura nyingi sana hapa Mbeya. Lakini kwa mbunge aliyekuwa wa CCM mkasema hapana. Mkanichagulia pia baadhi ya madiwani. Lakini mkanichagulia wabunge katika maeneo ya Mbeya. Mkanichagulia Kyela, Chunya, Busokelo, Rungwe na maeneo mengine. Hapa mjini mkasema hapana. Niseme kwa dhati, nilisikitika lakini sikuwachukia. Mbeya oye! Na nikaja nikaambiwa kwamba kushindwa kwa CCM katika jiji hili la Mbeya lilitokana na ugomvi wa wana CCM wenyewe. Nilichofanya ndugu zangu, na nataka niwaeleze hapa leo, katika kuhakikisha kwamba Mbeya haipotei kwenye ramani, nilimtafuta mwanamama mmoja msomi aliyekuwa akiitwa Dr. Tulia. Nikamteua kuwa mbunge. Nikamteua kuwa mbunge kwamba yale yatakayokuwa yanajitokeza kwa ajili ya Mbeya angalau yawe na msemaji. Nilipomteua Dr. Tulia kuwa mbunge, na ndiyo mbunge mmoja wa kwanza niliyemteua, alipoingia bungeni akateuliwa pia kwa nyota aliyokuwa nayo, akateuliwa kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbeya oye! Mheshimiwa Tulia na ambaye amekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi zote zilizokuwa zitakiwe kufanywa na mbunge wa Mbeya. Napenda leo kwa hadhara hii, Mama Tulia, nikushukuru sana kwa sababu ulinisumbua sana kwa ajili ya maendeleo ya Mbeya hapa. Na kwa sababu leo umekuja mwenyewe, na kwa vile sitakuteua tena kwa viti maalum, nimekuleta kwa wazazi wako, dada zako, kaka zako, wazee wako wakusurubu wewe kwa ajili ya kazi zako nzuri. Nina matumaini makubwa kwa hadhara hii, tofauti zilizopo miongoni mwa wanambeya, mtaniletea Dr. Tulia Ackson awe mbunge wa hapa. Mtaniletea ndugu zangu. Ninayasema haya kwa sababu pamoja na kwamba hamkutuchagua hapa Mbeya mjini, tuliendelea kufanya kazi kwa manufaa ya wanambeya wote, kwa sababu ninafahamu maendeleo hayana chama. Lakini nimekuja tena leo ndugu zangu, na mimi katika mawazo yangu na katika maelekezo yaliyomo kwenye kitabu cha ilani ya uchaguzi kupitia chama tawala CCM chenye kurasa 303, ninaelekezwa na mimi ndicho ninataka nielekeze kwamba Mbeya tunataka liwe lango kuu la uchumi, utalii, huduma za jamii katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Nataka iwe hivyo, na leo nitawaeleza kwa nini nataka hivyo. Lakini kufanikiwa haya kutategemea ninyi wana Mbeya. Nataka nianze na kueleza yale tuliyoyatekeleza kwa kuchagua wabunge wa CCM katika mkoa wa Mbeya pamoja na Tulia CCM akiwa anafanya kazi nje ya kuchaguliwa na wana Mbeya wenyewe. Ndugu zangu wana Mbeya na Watanzania mnaonisikiliza, kwenye miaka mitano iliyopita, kutokana na ushirikiano mkubwa kutoka kwenu, tumeweza kufanya mambo mengi sana makubwa. Mojawapo ni kuimarisha huduma za jamii, hususan afya, elimu na umeme. Na waheshimiwa wagombea wenzangu wameeleza hapa yale yaliyofanyika katika maeneo yao. Mtakumbuka kitaifa tumejenga hospitali za rufaa 10. Tumejenga zahanati 1198. Tumejenga vituo vya afya 487. Tumejenga hospitali za wilaya 99. Tumenunua vifaa tiba vya kisasa vyenye thamani ya shilingi bilioni 232.1. Lakini tumeajiri watumishi wa afya wanaozidi 14,000. Kwenye mkoa wetu huu wa Mbeya, kwanza kabisa tumeimarisha huduma na kufanya upanuzi wa hospitali ya kanda Mbeya kwa kujenga jengo la wazazi, radiology pamoja na kununua vifaa vya kisasa ikiwemo CT scan, digital x-ray, digital fluoroscopy, ultrasound, CR na vingine vingi kwa gharama ya shilingi bilioni 8.84. Kwenye hospitali yenu ya rufaa ya mkoa Tumejenga jengo la upasuaji, wagonjwa wa dharura, store na kuhifadhi dawa za jiko pamoja na jiko. Lakini pia tumeleta vifaa vya kisasa zikiwemo hizo x-rays na vingine vingi ambavyo vimegharimu fedha nyingi. Zaidi ya hapo, ndugu zangu wana Mbeya, kwenye miaka 5 iliyopita tumejenga na kufanya ukarabati wa hospitali za wilaya 6 katika mkoa huu. Moja ni Busekero, nyingine Kyela, nyingine Mbarali, nyingine Mbeya Jiji, nyingine Mbeya Halmashauri na nyingine Rungwe. Tumejenga pia vituo vya afya 14 na zahanati 72 kwa gharama ya shilingi bilioni 13.9. Tumeongeza bajeti ya dawa kwenye mkoa huu kutoka shilingi bilioni 1.45 wakati tunaingia madarakani hadi bilioni 3.53. Mbeya oi! Kutokana na uwekezaji huu mkubwa tulioufanya, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Idadi ya akina mama wanaojifungua kwenye hospitali imeongezeka, na hivyo tumepunguza vifo kwa wakina mama na watoto, lakini tumepunguza pia watu wanaokwenda kutibiwa nje ya nchi. Kazi imefanyika, lakini hata bajeti ya madawa imeongezeka kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Kuhusu upande wa elimu, kwenye miaka 5 takwimu za kitaifa zinajulikana kwamba tumejenga shule za msingi mpya 905 na za sekondari 228 na vyuo vya ufundi 40 na kukarabati shule kongwe 82 kati ya 89. Aidha, tumetoa shilingi trilioni 1.09 kugharamia elimu na malipo kuanzia shule za msingi hadi sekondari na kutoa kiasi cha shilingi trilioni 2.261 kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Tumeajiri pia watumishi walimu zaidi ya 17,000 na wengine tumetangaza nafasi watu 13,000 ambao nao wataajiriwa. Kwenye mkoa wa Mbeya tumejenga madarasa 1,073 kwenye mkoa mmoja wa Mbeya. Tumekarabati shule kongwe za sekondari 4 ambayo ni Loleza, Mbeya, Rungwe na Iyunga. Shule hizi zilikuwa zimechakaa, zimekwisha, lakini tumezikarabati na kuwa mpya. Tumekamilisha ujenzi na kukarabati nyumba za walimu wa msingi na sekondari 229, maabara 31, mabweni 28 na maktaba 8. Zaidi ya hapo, tumejenga maktaba na kuhudumia wanafunzi 2,500 kwa wakati mmoja, hosteli 2 za kubeba wanafunzi 1,000, kumbi za mihadhara 2 za kutosha wanafunzi 800 katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, na kukipatia vifaa vya kisasa vya maabara na karakana kwa gharama ya shilingi bilioni 3.1. Nimeshukuru kwamba chuo kikuu na wawakilishi wao wako hapa na bango lao ninaliona, asanteni sana. Vile vile tumejenga jengo la utawala na taaluma la Chuo Kikuu cha Mzumbe tawi la Mbeya kwa gharama ya shilingi bilioni 3.089. Na pia nafurahi kumbe vijana wenyewe wapo hapa. Na pia tumefanya ukarabati wa chuo cha ualimu Tukuyu kwa gharama ya shilingi milioni 628.2 pamoja na chuo cha ualimu wa awali na msingi Mpuguso kwa gharama ya shilingi bilioni 9.6. Mbeya oi! Kutokana na uwekezaji mkubwa tulioufanya, idadi ya wadahiniwa kwenye shule za awali, msingi, sekondari, vyuo vya maendeleo vya wananchi pamoja na vyuo vya walimu na vyuo vya ufundi pamoja na elimu ya juu vimeongezeka. Na hii ushahidi huu unajitokeza kwa matokeo ya mwaka huu katika shule zilizoongoza kwenye sekondari, katika 10, 6 zimetokana na shule za serikali, swala ambalo lilikuwa ni ndoto katika miaka ya nyuma. Ndugu zangu wananchi wa Mbeya, kuhusu maji, kwenye miaka mitano iliyopita tumetekeleza miradi 1442 kwa nchi nzima kwa gharama ya shilingi trilioni 2.1. Katika mkoa wa Mbeya tumetekeleza miradi 52 kwa gharama ya shilingi bilioni 22.5 ikiwemo Shongo, Mbarizi, Makongorosi, Luduga hadi Mawindi, Kapapa na Mwakaleli, na miradi mingine inaendelea na tumeipanga kuitekeleza katika miaka mingine. Swala la umeme katika mkoa wa Mbeya, tumefikisha umeme kwenye vijiji Tanzania nzima vijiji 9,700. Wakati tunaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka mitano tumepeleka umeme katika vijiji 9,700 na tumeongeza umeme upatikanaji wake ikiwemo Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, na tumeongeza megawatts za kutosha katika matumizi ya umeme kufikia megawatts 1602.32, wakati mahitaji ya juu kabisa kuwahi kufikiwa yalikuwa ni megawatts 1151.66. Hii imetufanya tuzime mitambo ya kuzalisha umeme wa mafuta ya IPTL, Aggreko na Symbion. Hivi sasa hamsikii masuala ya IPTL. Tunaendelea na utekelezaji wa mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere katika bonde la mto Rufiji ambapo utazalisha megawatts 2115. Zaidi ya hapo, tumetekeleza miradi ya kusafirisha umeme ikiwemo kutoka Iringa hadi Dodoma, Singida, Shinyanga, Makambako, Songea, Lindi, Mtwara na kadhalika, na hivyo kutuwezesha kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 719 kwa mwaka, fedha ambazo tulikuwa tukizitumia kuzalisha umeme wa mafuta. Kwenye mkoa huu wa Mbeya tumefikisha umeme kwenye vijiji 261 na hivyo kufanya vijiji vyenye umeme kufikia 385 kutoka vijiji 124 mwaka 2015. Na katika hili napenda kwa dhati kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye alikuwa akifuatilia sana masuala ya maendeleo ya mkoa wa Mbeya hususan kwenye jimbo hili, pamoja na wabunge wa CCM wa majimbo mbalimbali katika mkoa wa Mbeya kwa ushirikiano wao na ufuatiliaji wao wa maendeleo ya miradi mbalimbali katika mkoa huu. Hivyo nitashangaa sana wana Mbeya endapo hamtawachagua wana CCM hawa wazalendo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mbeya oye! Ukiachilia mbali uboreshaji wa huduma za jamii, kwenye kipindi cha miaka mitano iliyopita tumejitahidi kuimarisha miundombinu ili kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na Mbeya vile vile. Hii ni kwa sababu miundombinu ya usafiri ni kichocheo muhimu cha kwanza uchumi na cha kukuza uchumi na kwa ajili ya uzalishaji wa nchi yoyote. Ni kwa msingi huo, kwenye miaka mitano iliyopita tuliweka mkazo mkubwa kwenye ujenzi wa miundombinu. Tumejenga barabara zenye urefu wa kilomita 3,500 na nyingine zenye urefu takriban 2,500 zinaendelea kujengwa pamoja na madaraja mbalimbali, nisingependa kuyarudia yote. Lakini pia tumenunua meli katika Ziwa Nyasa, lakini pia Tumetengeneza barabara mbalimbali na kufufua usafiri wa reli wa kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga, Moshi, Arusha na kadhalika. Ndugu zangu, watu wasione vyaelea vyaundwa. Kwenye mkoa huu wa Mbeya tumetekeleza miradi ya barabara yenye thamani ya shilingi bilioni 252.36. Baadhi ya barabara tulizozijenga katika mkoa huu au zingine zinaendelea kujengwa ni barabara ya Kikusya Ipinda Matema Beach. Barabara nyingine ni Mbeya Rwanjiro, Igawa Rujewa Ubaruku, Chunya Makongorosi, Katumba Mbambo Tukuyu, Mafinga Mkwajuni Makongorosi. Hapa Mbeya pia mjini tumejenga kilomita 11 na 100, kilomita 11.185 kupitia mradi wa kuendeleza miji ya kimkakati Tanzania Strategic Cities Project, lakini pia ambao unatekelezwa kwa ajili ya miji takriban 8: Arusha, Mbeya, Mwanza, Tanga, Dodoma, Kigoma Ujiji pamoja na Mtwara Mikindani kwa gharama ya shilingi bilioni 799.52. Tumejenga stendi mpya pale Nane Nane, lakini na dampo pale Saranga. Mbeya oye! Sambamba na hayo, tumeimarisha bandari ya Kiwira na Itungi zilizopo mkoa huu. Hii imeimarisha huduma za usafiri na usafirishaji kwenye ziwa Nyasa. Kama mnavyofahamu, kwenye ziwa hilo tumejenga meli mpya mbili za abiria MV Njombe na MV Ruvuma na moja ya abiria MV Mbeya tu. Zaidi ya hapo, tumenunua vichwa vipya vine vya treni vya njia kuu, vichwa vine vya treni ya kusogeza na mabehewa mapya 18 ya abiria na kukarabati 400 ya mizigo kwenye reli ya Tazara ambayo ina kituo chake kikubwa hapa Mbeya Iyunga. Vile vile tumeleta takriban shilingi bilioni 14.7 kwa ajili ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Songwe ili kujenga jengo la abiria, kuongeza njia ya kutua na kuruka ndege pamoja na kuweka taa, lakini pia kwa kuanza kuleta lada hapa kubwa ili ndege ziwe zinatua masaa yote. Mbeya oye! Jambo la tatu kubwa ambalo tumelifanya kwenye miaka mitano ni kuimarisha usimamizi na ulinzi wa rasilimali zetu. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imebarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa mali asili ikiwemo madini. Hata hivyo, kwa bahati mbaya, kwa muda mrefu madini yetu yalikuwa hayatumiki na hayatunufaishi vizuri. Tumelifanya hili kwa nguvu zote na madini sasa yameanza kuleta faida. Kwenye miaka mitano iliyopita tumejitahidi kushughulikia pia matatizo hayo kwa kuanzisha wizara mahususi ya madini na kuanzisha masoko 28 na vituo 28 vya kuuzia madini. Hii imesaidia sana kuongeza mapato yanayopatikana kutokana na madini. Kutokana na hatua hizo, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Kwanza, uzalishaji na mapato yatokanayo na madini yameongezeka. Mathalani, mwaka 2015 na 16 tulikusanya shilingi bilioni 161, wakati mwaka 2019 tumekusanya bilioni 528. Mapato ya madini kutoka mkoa huu wa Mbeya nayo yameongezeka sana kutoka shilingi bilioni 1.03 mwaka 2015-16 hadi kufikia shilingi bilioni 42.575 mwaka 2019-20. Mbeya oye! Mbeya safi! Haya ni mafanikio. Lakini hapa Mbeya pia wachimbaji wadogo wako zaidi ya 1382 ambao wamechangia mapato kwa zaidi ya 90%. Wachimbaji wadogo oye! Mafanikio mengine ndugu zangu wana Mbeya tuliyoyapata kwenye sekta ya madini tumeyafafanua vizuri katika kitabu cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo yamejieleza vizuri na yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Kwenye miaka mitano iliyopita tumejitahidi pia kushughulikia baadhi ya kero zinazowakabili wananchi, ikiwemo migogoro ya ardhi kati ya wananchi na maeneo ya hifadhi. Tuliweza kurasimisha vijiji 920 vilivyokuwemo kwenye maeneo ya hifadhi, ambapo kwenye mkoa huu wa Mbeya, hasa katika maeneo ya Mbarali, vijiji vilivyorasimishwa vipo 54. Changamoto nyingine tuliyoishughulikia ni kuhusu kero iliyokuwa ikiwakabili wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, machinga na mamalishe na waendesha bodaboda, bajaji na kadhalika, ambapo tulianzisha utaratibu wa kutoa vitambulisho maalum ili kuwafanya waendeshe shughuli zao bila kubugudhiwa. Ndugu zangu mamalishe na wamachinga wanafahamu bugudha walizokuwa wanazipata. Hata hapa Mbeya ulikuwa ukienda mahali unafukuzwa na mgambo, ukigeuka hivi unafukuzwa, bidhaa zao zinamwagwa. Ndio maana tukaanzisha vitambulisho vilivyotoa mtu unalipa shilingi 20,000 lakini unakitumia kwa mwaka mzima. Na hivi vitambulisho vimekuwa na faida kubwa kwa wananchi wa maisha ya kawaida. Ninafahamu kwa lengo la kutafuta kura wapo watu wanaopenyeza maneno kuhusu vitambulisho hivyo, lakini ninajua wafanyabiashara wengi wadogo wanaelewa ukweli ulivyo. Wanakumbuka jinsi walivyokuwa wakibugudhiwa kabla ya kuanzishwa kwa vitambulisho hivyo, namna walivyokuwa wakinyanyaswa na mgambo na namna walivyokuwa wakitozwa ushuru kila siku usiopungua shilingi 1,000, ukizidisha kwa mwaka si chini ya shilingi 360,000. Kwa hiyo kimsingi vitambulisho tulivyovitoa ni ukombozi kwa wajasiriamali wetu wadogo. Vimewafanya waendeshe shughuli zao vizuri kwa uhuru zaidi na mahali popote nchini. Kwa hiyo kimsingi mtu anayebeza vitambulisho hivyo ni kupenyeza maneno mabaya ya kuwabeza wajasiriamali wetu ambao tunataka siku moja wawe matajiri wa taifa hili. Ninakumbuka wakati fulani palikuwa na mama mjane. Yule mama mjane alikuwa anafanya biashara yake ya kuuza uji, na alikuwa na mtoto anayemsomesha shule, anamlipia karo. Siku moja wakaja kwa amri, ule uji ukamwagwa, wengine ukanywewa na mgambo. Yule mama, huo ndio ulikuwa mtaji wake. Kwa hiyo akalia, akasononeka, akarudi nyumbani, na yule mtoto ikabidi arudishwe asisome shule. Ikawa ndio mwisho wa maisha yao, mama na mtoto. Na kwa uchungu mkubwa yule mama alienda kuamua kujinyonga na akapoteza maisha. Ni kwa sababu ya bugudha ya watu walivyokuwa wanapata. Hapa Mbeya barabarani kule watu walikuwa wanafukuzwa kila siku. Ninyi ni mashahidi. Uwe na nguvu yako unafukuzwa. Na ndiyo maana tukasema ni lazima watu tuwape vitambulisho, vitambulisho vya rais, ila akishalipa 20,000 atavitumia katika mwaka wote mahali popote. Na vitambulisho hivi sasa Vimekuwa na faida zaidi kwa sababu hata ukienda kwenye mabenki unaweza ukakopa kwa kitambulisho hicho. Maeneo kama Kigamboni wameweza kupangiwa kukopeshwa kwa ajili ya vitambulisho hivyo. Vitambulisho hivi pia vinathaminiwa hata kwenye bima za afya. Vitambulisho hivi vimekuwa ni ukombozi wa watu wanyonge. Mimi nimezaliwa kijijini, ninafahamu shida za wanyonge. Mbeya oye! Kwa hiyo katika awamu mkituchagua, swala la vitambulisho litaendelea ili kusudi tuendelee kulinda masilahi ya wanyonge hawa, ili wawe na uhuru na nchi yao kufanya kazi mahali popote. Ndugu zangu wana Mbeya, nimejitahidi kueleza mambo machache. Hata nilipokuja hapa, wajasiriamali wa hapa waliniomba eneo, nikalitoa eneo, lakini kwa bahati mbaya naambiwa hata vyoo hata nini havijajengwa, huduma za jamii hazijawekwa. Nileteeni Tulia, hilo ndio likawe swala la kwanza la kufuatilia, kwa sababu mlikosa msemaji, mlipata wasanii, wasanii wa kuwadanganya, sio wasanii wazuri kama wakina Diamond na wakina Alikiba. Ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, kama tutachaguliwa, tumepanga kufanya nini? Tumepanga tuendelee kuboresha na kuimarisha huduma za jamii, hususan afya, elimu pamoja na maji. Kuhusu afya, tutaendelea kuimarisha miundombinu ya hospitali za rufaa ya kanda, ikiwemo kukamilisha ujenzi wa jengo la kisasa la mama na mtoto Meta, ambalo litakuwa na uwezo wa kuhudumia kina mama 200 kwa wakati mmoja hapa Mbeya. Litakuwa na vyumba vya upasuaji, wagonjwa mahututi na wodi ya kujifungulia. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 9.2. Tutaimarisha pia huduma ya kibingwa kwenye hospitali ya rufaa ya kanda, magonjwa ya moyo na magonjwa ya figo na kansa tunataka yawe yanatibiwa hapa hapa Mbeya. Hospitali ya rufaa ya mkoa na hospitali za wilaya pia. Tunataka wagonjwa kutoka nchi nyingine za jirani wawe wanakuja kutibiwa hapa Mbeya, na hiyo itawezesha kabisa. Tumejiimarisha hospitali yetu ya Muhimbili. Nina uhakika katika miaka inayokuja mkituchagua, sasa nguvu kubwa zitakuwa kwenye hospitali ya hapa Mbeya. Mbeya oye! Zaidi ya hapo, tumeendelea kujenga vituo vya afya na zahanati na kuviwezesha kufanya upasuaji wa dharura hususan kwa wagonjwa wajawazito ili kupunguza vifo vya wanawake wakati wa kujifungua na watoto. Na katika hilo tutaendelea kuimarisha huduma za afya na mama na mzazi na kuzitoa bila malipo. Vile vile, kama mnavyojua, nimekuwa nikisema mara kadhaa, ilani yetu inatuelekeza tutakapochaguliwa kutengeneza utaratibu mzuri wa Watanzania wote wakiwemo wana Mbeya kuwa na bima ya afya. Kuhusu maji, ndugu zangu wana Mbeya, kupitia mradi wa kupeleka maji kwenye miji 28 tumepanga kutekeleza mradi mikubwa miwili kwenye mkoa huu yenye thamani ya shilingi bilioni 41. Miradi hii ni pale Lujewa zitakuwa bilioni 30 na Chunya shilingi bilioni 11. Tutaendelea pia kutekeleza miradi mingine midogo midogo hususan maeneo ya vijijini ili hatimaye kuweza kufikia lengo la kufikisha maji safi na salama kwa asilimia 85.
Kwa upande wa elimu, tutaendelea kutoa elimu bure, na hili ndio lengo letu na hili ndio lengo kubwa kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini tutajenga shule 26 kila mkoa shule moja moja kwa ajili ya mchepuo wa sayansi special ili kusaidia sayansi na masomo ya hisabati pamoja na tehama katika mikoa yetu. Lakini pia tumepanga kuziunganisha shule za sekondari 1500 kwa internet na kuzipatia vifaa vya kufundishia masomo ya tehama ikiwemo kompyuta. Zaidi ya hapo, tumepanga kuendesha mafunzo kwa walimu 20,000 wa masomo ya sayansi, hisabati na lugha, na tutaendelea kuimarisha mafunzo ya ufundi ikiwemo kuendelea kuhimiza vyuo vikuu vyetu kwa ajili ya kuchukua wanafunzi wengi zaidi, kikiwepo Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Mbeya. Sambamba na hayo, tumepanga kuhakikisha tunafikisha umeme kwenye vijiji vilivyobaki 124 vya hapa Mbeya. Lakini mbali na hayo, tumepanga kuimarisha miundombinu ya usafiri kwenye mkoa huu. Tumepanga kujenga barabara mbalimbali ikiwemo kukamilisha barabara ya Katumba Mbambo Tukuyu na Njombe Makete na kuanza ujenzi wa barabara ya Makete Kitulo Isyonje. Barabara nyingine tutakayozijenga ni Makongorosi Ruangwa hadi Mkiwa. Barabara nyingine ni Ileje Ngana Kasumulu hadi Katumba Songwe. Barabara nyingine ni Iponjwala Kiwira Port na kukarabati barabara ya Mbeya Igawa na Mbeya hadi Tunduma na kujenga daraja la Bujonde na kupanua daraja la Ipyana. Zaidi ya hapo, ili kukabiliana na tatizo la msongamano wa magari kwenye jiji hili la Mbeya, tumepanga tutakapochaguliwa tutaanza kujenga barabara ya Uyole hadi Songwe kilomita 40 kwa kiwango cha lami. Vile vile tumepanga kukarabati injini 7 za treni na mabehewa 21 katika reli ya Tazara. Mbali ya hivyo, tutaendelea pia na kujenga barabara ndogo ndogo katika jiji hili la Mbeya ili jiji hili liwe la mfano kimataifa na kimataifa yote. Mbeya oye! Kwenye miaka 5 ijayo tutahakikisha tunakamilisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mbeya Songwe ili kufikia lengo la kufanya Mbeya kuwa lango kuu la utalii kwenye ukanda huu. Kama mnavyofahamu, mkoa huu una vivutio vingi sana vya utalii ikiwemo hifadhi ya Kitulo ambayo ni maarufu duniani kwa maua ya asili, maarufu kwa jina la bustani ya Mungu, fukwe nzuri za Ziwa Nyasa, makutano ya bonde la Ufa na Ziwa Ngosi ambalo chifu kila mara huwa analieleza pale, huwa anamwangalia kwenye TV. Zaidi ya hapo, mkoa wa Mbeya upo karibu na vivutio vingine vya utalii ikiwemo hifadhi ya Mikumi, Katavi, maporomoko ya Kalambo, zama za kale za minara ya Isimila, ngome ya Chifu Mkwawa na kadhalika. Hivyo ukamilishaji wa uwanja wa ndege wa Mbeya Songwe utachochea utalii kwenye ukanda huu wa nyanda za juu. Lakini kwa vile katika mipango yetu tutanunua ndege na moja ndege itakuwa ni ya mizigo, tunataka mizigo ya huku maparachichi na manini yawe yanasombwa kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Songwe yanapelekwa moja kwa moja Ulaya. Na ndiyo maana tumeweka fedha za kutosha, ndege ya aina yoyote itakuwa inatua hapa. Ninakumbuka, na hili lazima niliseme kwa dhati, wakati Profesa Mwandosya anajenga huu uwanja, wapo watu walianza kumlaumu, wanasema anajipendelea kwa sababu anatoka Mbeya. Hiyo ndiyo dhana fupi ya watu wasiofikiria mazuri. Nampongeza sana Profesa Mwandosya, na hili nalisema kwa dhati. Leo uwanja huu Ndio umekuwa ukombozi wa Mbeya na nyanda za kusini juu kwa maendeleo ya Watanzania. Uwanja huu utakuwa kama uwanja wa Dar es Salaam, utakuwa kama uwanja wa Kia, na kule Mwanza nako tunapanua uwanja. Kwa hiyo zoni hizi tutazicapture katika maendeleo ya kisasa. Ndege inatoka hapa, sio lazima ipite Dar es Salaam, inatoka moja kwa moja mpaka London Heathrow au Amsterdam. Hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka. Kwa hiyo wana Mbeya, mkae mkao wa kutengeneza pesa. Tunataka watalii wanaoenda Arusha na Kilimanjaro wawe vile vile au hata kuzidi watalii wanaokuja Mbeya. Maeneo ya utalii ni mazuri, yako mengi, na ndiyo maana uwanja huu tumeujenga, na ndiyo maana tumeweka sasa hivi karibu bilioni 20 kuanza kuukarabati upya ili ndege za kimataifa ziwe zinatua hapa. Mbeya oye! Mbeya oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi wana Mbeya pia ni maarufu kwa kilimo. Tunaweka mkazo mkubwa kwenye ukuzaji wa sekta ya kilimo na kuhakikisha pembejeo na zana za kilimo ikiwemo mbegu bora na mbolea na madawa vinapatikana. Na ndiyo maana tuna chuo chetu cha utafiti cha hapa Uyole. Tunataka mambo yaende vizuri, na tumepanga katika miaka inayokuja fedha kwenye masuala ya utafiti tutaziongeza zaidi ili Watanzania waweze kufaidika na uchumi wa kisasa. Tumepanga pia kuongeza eneo la miundombinu ya umwagiliaji kutoka hekta 561,383 hadi hekta milioni 1.2. Na katika hilo tumepanga kuanzisha skimu ya umwagiliaji ya hekta 10,000 kwenye bonde la mto Usangu Mbeya. Lakini tutahamasisha pia wananchi kutengeneza mabwawa na malambo yao. Hii ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga. Tutaweka pia mkazo kwenye uvuvi kwenye ziwa Nyasa na ufugaji. Nimeambiwa hivi sasa mkoa wa Mbeya una mifugo ipatayo milioni 3.4. Tutakuza sekta hiyo ikiwemo kwa kuongeza maeneo ya ufugaji kutoka hekta milioni 2.7 hadi hekta milioni 6 ili wafugaji nao waweze kufaidika na masuala ya uchumi wa kisasa wa nchi yetu. Ndugu zangu, mambo ni mengi. Kwenye ilani yetu tumezungumza mambo mengi. Tumezungumza juu ya wafanyakazi na mipango mizuri ya namna gani kuwaboreshea maisha yao. Tumezungumza masuala ya jumla. Kikubwa tumezungumza kuhusu wananchi na maendeleo yao. Na ndiyo maana wananchi wa Mbeya tumerudi tena leo hapa nikiwaomba sana tutambue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Mbeya iko kwenye moyo wangu, na ndiyo maana ni miezi michache tu nilitembelea mkoa wa Mbeya na nikakaa siku 9. Ninaifahamu Mbeya, ninaifahamu kwa dhati Mbeya, ninaipenda Mbeya. Hata katika filidi yangu ya ualimu niliwahi kufundisha Sangu Sekondari. Headmaster alikuwa anaitwa Matandi, Makandi. Nimekaa pale na nilikuwa nakaa Maendeleo.
Kwa hiyo Mbeya ninaifahamu. Sijui Mafiati, Ghana Quarters, sijui wapi, pote Mwakibete, kote kule nakufahamu. Mbeya ninaipenda. Mbeya ninaifahamu. Kwa hiyo ninapozungumza haya, ninazungumza kutoka moyoni. Nilipokuja kwenye chuo cha Mbeya, waliniomba barabara ya lami. Nina uhakika hiyo barabara sasa hivi ni lami kwenda chuoni. Hapa Mbeya hospitali tumeanzisha branch ya chuo kikuu cha Dar es Salaam cha kufundisha madaktari. Mbeya tunaipenda. Na ukipendwa na wewe penda. Nasema ukipendwa na wewe penda. Na ndiyo maana tunakuja hapa, na mimi nataka niwaeleze ukweli. Mbeya msichelewe. Mbeya msijicheleweshe. Nawaomba Mbeya msichelewe. Na mimi nawaomba wana Mbeya wote wa vyama vyote. Kwenye maendeleo ndugu zangu, hakuna vya vyama. Maendeleo ni maendeleo. Na mimi dhamira yangu kutoka moyoni, nataka Mbeya niibadilishe kabla ya muda wangu haujamalizika. Nataka Mbeya isiwe eneo la usindikizaji. Ninawaomba sana. Ninawaomba sana. Ninawaomba sana wana Mbeya. Narudia, ninawaomba sana kwa upendo mkubwa wana Mbeya. Tusirudie makosa. Tunahitaji maendeleo haya yote. Na bahati nzuri Mbeya linakuwa jiji kubwa. Mbeya sasa hivi kuna watu milioni ngapi? Population ya Mbeya ni ngapi? Milioni 3. Milioni 3. Na jiji lote ni wilaya moja tu. Jiji la Mbeya lina wilaya ngapi? Lina wilaya moja. Mniletee Tulia nishauri namna ya kugawanya kuwa na wilaya mbili katika jiji hili. Mbeya oye! Mbeya oye! Ninaipenda Mbeya. Wangapi ndugu zangu wana Mbeya watanipa kura? Ninaomba kura za wana Mbeya wote. Wana CCM ninawaomba kura. Wana Chadema ninawaomba kura. Wana ACT ninawaomba kura. Hata Sugu ninamuomba kura, nisugue vizuri nikashinde. Wana NCCR Mageuzi ninawaomba kura. Tunataka maendeleo. Tunataka mabadiliko. Tunataka kuijenga upya Mbeya. Mbeya oye! Mbeya oye! Ninataka muwe na wabunge ambao wakiwa bungeni wakati wa kugawana huyo sungura mdogo wasitoke nje, wawe ndani kwa ajili ya kugawana hiyo. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni wamoja, na lengo kubwa ni kuibadilisha Tanzania. Wakati wa kubishana umepitwa na wakati. Na niwaombe wana Mbeya, hasa wana CCM wenzangu, na hili nalisema kwa wazi bila uoga, wana CCM, wana CCM, shikamaneni kwa ajili ya kuhakikisha Tulia anakuwa mbunge na atulie hapa Mbeya. Ninawaomba wafanyabiashara, Wa Mbeya, watani zangu, Wakinga na wanani nani kule na Wahehe, nileteeni Tulia, nileteeni Tulia, moyo wangu utatulia ndugu zangu wa Mbeya. Nataka ndugu zangu wana Mbeya, ninapokanyaga Mbeya niwe nakuja na raha. Na huu ndio ukweli ndugu zangu. Mama huyu kama nilimteua tu baada ya siku mbili akateuliwa kuwa naibu spika, ana nyota ya maendeleo kwa ajili ya Mbeya. Ninawaomba wana Mbeya wa vyama vyote tuwe kitu kimoja. Tumejichelewesha vya kutosha. Tumejichelewesha ndugu zangu wa Mbeya vya kutosha. Mimi ni mtoto wenu, mimi ni mtumishi wenu. Ndiyo maana nimekuja Mbeya kuwapa huu ujumbe. Wapo wengine wanabagua, wanasema huyu ni mwanamke. Kweli kuwa mwanamke ni dhambi? Kwa vijana, niwaulize vijana, wangapi hawawapendi washikaji wa kike? Nileteeni huyu, nileteeni Tulia. Narudia tena, nileteeni Tulia. Narudia wana Mbeya, nileteeni Tulia. Tanzania oye! Maendeleo oye! Na nikuombe Tulia, kama ulivyo moyo wako, utakapochaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hili, watumikie Watanzania wote, usiwabague. Chadema wasikilize, Kafu wasikilize, CCM wasikilize, hata wale ambao hawana chama. Mbeya imechelewa. Wana Mbeya tubadilike, tunahitaji maendeleo zaidi. Ninaomba pia mnichagulie madiwani wa CCM. Naomba mniletee madiwani wa CCM ili pesa tutakazokuwa tunazipanga hapa, na hawa madiwani wakishachaguliwa wa CCM, nataka kikao chao cha kwanza kama watakuja wa CCM, hilo nasema kwa wazi, wakija wa vyama vingine msiniulize. Kama watakuja wa CCM, naagiza kikao chenu cha kwanza kiwe cha kukaa na kuipanga Mbeya, kwa sababu Dar es Salaam tuna wilaya tatu, Mwanza tuna wilaya mbili. Nataka Mbeya nayo iwe na wilaya mbili. Mbeya oye! Kwa hiyo kwenye kikao cha kwanza, waheshimiwa madiwani, mkakae namna ya kuligawa jiji hili. Moyo wangu uko kwenye jiji hili. Nataka niwaambie ukweli, au niwasalimu ugonire ndagafijo au mwagona au mapembero. Ninaipenda Mbeya. Sitaki niwape historia zingine za zamani za ukijana wangu. Mbeya ninaipenda. Naomba mniletee Tulia na madiwani. Swala lingine, mumewasikia kaa mama, mumewasikia wabunge hapa wameeleza mikakati mbalimbali katika maeneo yao. Wa Kyela ameeleza, wa Busekelo ameeleza.
Wa Rungwe ameeleza, wa Mbeya vijijini ameeleza, wa Mbeya mjini ameeleza, wa Chunya ameeleza. Tena bahati nzuri nimefurahi, Chunya wamemleta kijana, ni mtoto wa marehemu Njelu Kasaka, na Njelu Kasaka alikuwa rafiki yangu sana wakati tukiwa mawaziri. Ninajua ishu yake itakuwa ni barabara ya kutoka Chunya Makongorosi kwenda mpaka Itigi mpaka Ruangwa. Nimeshaahidi na tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi tunaitandika yote lami. Tanzania ni tajiri. Mbeya itakuwa nzuri. Nileteeni hawa wabunge ili wanisukume. Watakapokuwa wanafika wanasema CCM oye, na mimi nasema oye. Halafu wananiambia tunataka hili na hili na hili. Ndicho walichokuwa wanafanya wakina Mwakyembe na wakina Mwanjelwa na wabunge wengine, yuko pale Amoni. Msifikiri hawa hawahitajiki kwenye CCM. CCM tuna taratibu zetu. Mkishaingia kwenye michakato, wapo wanaochaguliwa na wengine hawachaguliwi. Hata mimi tulivyogombea kwenye ubunge, kwenye urais tulikuwa 42. Nikachaguliwa mimi, na mimi sikujua kwa nini nilichaguliwa. Lakini muda wangu utaisha, sitakuwa rais wa maisha. Alifanya kazi Nyerere akamaliza wakati wake. Akaja Mzee Mwinyi miaka yake 10 akamaliza, akayafanya yale aliyoyafanya. Alikuja marehemu Mzee Mkapa miaka yake 10, na katika miaka yake 10 mimi nilikuwa waziri kwenye serikali ya Mkapa. Akaja Mzee Kikwete miaka yake 10 akamaliza, na mimi nilikuwa waziri kwa miaka yote ya Kikwete. Na mimi nimekuja nina miaka 5. Ndio maana nawaomba mnipe hiyo miaka 5 iliyobaki nikafanye maajabu katika nchi hii. Nilipoingia madarakani 2015, Tanzania ilikuwa inahesabika ni nchi maskini. Leo tuko kwenye uchumi wa kati. Tumepambana na mambo mengi, lakini kwa pamoja Mungu ametusaidia. Hata gonjwa la corona sikuwakimbia ndugu zangu. Hata Tulia na wabunge hawa hawakukimbia. Wapo waliokimbia. Sitaki kuwataja, mnawajua wenyewe. Kiongozi unatakiwa usiwakimbie watu. Kama ni kufa, uwe wewe wa kwanza kufa. Huo ndio upendo na ndio uongozi. Huo ndio upendo. Uongozi ni sadaka. Uongozi ni sadaka, ndugu zangu. Na ndio maana nawashukuru sana viongozi wa dini, madhehebu yote. Ninawashukuru sana machifu. Ninawashukuru sana wana Mbeya na Watanzania wote kwa pamoja. Wakati wa shida ule tulipoambia tujifungie, ukijifungia maana yake ni sawa na umekufa. Ukijifungia una biashara yako ya bodaboda, utampakia nani wakati umefungiwa? Una bajaji, utaiendeshea wapi wakati umefungiwa? Ni mamalishe unauza uji na mchicha, utamuuzia nani wakati umejifungia? Una maduka yako yamekaa hapa mjini, nani utayafungua na utamuuzia nani wakati wanunuzi wamejifungia? Una mabasi yanatakiwa kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, utampakia nani wakati wamejifungia? Una mifugo zako ng'ombe unatakiwa kuchunga, utachunga saa ngapi wakati umejifungia? Una majaruba yako ya mpunga unatakiwa kwenda kuyavuna, utayavuna saa ngapi wakati umeambiwa kujifungia?
Ni mateso. Lakini tulisimama sema sisi tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Jina la Mungu lipewe sifa zote. Korona haikuangalia CCM au Chadema. Na ndiyo maana hata kwenye bunge, na napenda nimpongeze sana Tulia na Spika Job Ndugai, waliendelea kusimamia bunge hata bajeti zikapitishwa, na ndiyo bajeti zinazoendelea kufanya miradi ikiwemo miradi ya barabara. Bajeti hii ndiyo walitenga bilioni 330 kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu. Wenzao mnawajua, walikimbia. Hawakuamini kama kuna Mungu ambaye ni mponyaji mkubwa wa mambo yote. Na ndiyo maana nasisitiza sana ndugu zangu wa Mbeya, nileteni mama huyu. Tunachagua kiongozi, hatuchagui sura. Sura yangu ni mbaya sana mimi, lakini mlinichagua kuwa rais wenu. Angalieni matendo na yale mtakayoyapata kutoka kwa Tulia. Tulia ametulia. Nileteeni wabunge wa Busekelo, Mwakibete. Nileteeni mbunge wa Kyerwa aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri. Nileteeni mbunge wa Mbeya vijijini. Nileteeni mbunge wa Chunya. Nileteeni mbunge wa Mbarali, ndugu Mtenga. Nileteeni wabunge wengine wote ambao nimewasahau. Nileteeni madiwani wa CCM katika mkoa wa Mbeya. Siku hiyo mmenichagulia Mbeya oye! Hebu tunyoshe mikono hivi. Mbeya oye! Mbeya oye! Mbeya oye! Wanyampara oye! Wakiguru oye! Wanyarukolo oye! Mapambano oye! Watanzania oye! CCM oye! Chadema oye! ACT oye! Kafu oye! NCCR Mageuzi oye! Tadea oye! Vyama vyote oye! Utanzania oye! Ulinzi oye! Umoja oye! Tanzania oye! Hebu piga miruzi vijana tuone kweli. Wakina mama hebu piga vigeregere. Wakina baba hebu nguruma. Ninawashukuru sana kwa heshima hii. Nilikuwa ninaomba machifu wa Mbeya angalau mmoja wawili muwape maiki pale wasalimu na watupe baraka zao nao, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Na baada ya hapo tupige miziki leo, tufurahi kwa ajili ya ushindi. Si tunakubaliana ndugu zangu wa Mbeya? Sikushinda, tumeshashinda. Tarehe 28 asubuhi kila mmoja wetu aende kwenye kituo cha kupigia kura. Ukisahau Joni, kumbuka pombe. Wapo hawanyi pa pombe pombe kidogo. Ukisahau pombe, kumbuka Joseph. Ukisahau Joseph, kumbuka Magufuli. Lakini Tulia, mtasahau Tulia.
Nani hajawahi kutulia hata chumbani siku moja? Tulia oye! Kwa hiyo wewe shika neno tulia. Ukiwa umelala ukiamka tu tu tulia, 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 tulia mpaka ukafike kwenye kituo, unaweka tiki, unakwenda kutulia nyumbani. Tulia oye! Mnaenda vile vile kwa madiwani na kwa wabunge wa maeneo mengine, kafanyeni kazi kubwa, tuikomboe Mbeya, tukomboe taifa letu na tuimarishe ulinzi, usalama na mshikamano wa Watanzania bila kubaguana. Tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa dini, tusibaguane kwa makabila. Nyerere alitoa kwenye ukoloni taifa hili, ni lazima tuziendeleze. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza Mbeya.
Kigoma ni ile ile. Kigoma mnasemaje?
Mbeya oye! Kama umemwelewa John Pombe Magufuli, punga mkono juu namna hii. Magufuli oye! Kwa heshima kubwa na kwa ruhusa ya mgombea, ninaomba kuwakaribisha viongozi wetu machief. Karibu sana kwa neno fupi, asante sana. Baada ya hapo, mwana wa kunyumba Rayvanny anaamsha dude. Karibu sana chief.
Sawa. Mimi asante sana, naitwa Loketi Mwanshenga, ni chifu wa Mbeya mjini na Mbeya vijijini. Kwanza naloshukuru sana, tunamkaribisha mgeni wetu, tunasema karibu Mbeya kwa kuja hapa kwetu, roho zetu zimefurahi sana. CCM oye! Magufuli safi! Tulia safi! Wabunge safi! Madiwani wetu safi! Asante sana mheshimiwa, kuja kwako sisi, yani nyoyo zetu zote zimefurahi sana. Kwanza furaha kubwa sana kwa kazi unazozifanya. Tunakushukuru kwa mambo mengi sana unayofanya. Mimi siwezi kutaja moja moja, utaalamu siwezi, sina. Lakini kwa masikio nasikia na nakuona kila mahala unapopita. Na tunaona nchi yetu ya Tanzania ulivyoitengeneza imegeuka, inang'aa. Tunakuombea kwa Mungu kwamba uendelee na kipindi cha pili hiki cha miaka 5. Sisi machifu, kwa minaba machifu wote mkoa wa Mbeya, tunakushukuru sana na tunakuombea madua yote. Tunakwenda katika ibada zetu za misitu yote, misitu yetu tunapiga magoti kwa ajili yako, tunakuombea kwamba Mungu akulinde mpaka miaka yako haya 5. Tunashukuru sana kwa yote unayoyafanya. Kwa kweli ni mengi, ni mengi mno. Naona Mbeya sasa hivi tunakupa tumaini kwamba, na kweli ulisema tulichelewa, na umesema kweli Mbeya tusirudi nyuma. Sasa hivi naona Mbeya, baba yetu, we ni kijana wetu, ni mtoto wetu, sisi hatutakuangusha. Mbeya itarudi kama ilivyokuwa. Wana Mbeya wote wamebadilika, tumejuta, tumeteswa, tulikuwa hatuna amri ya kuzungumza, tunatupiwa na mawe. Ukivaa uniform ya CCM jiwe, yani ilikuwa sio muji, lakini kwa sababu ustaarabu wa CCM na sisi machifu tulikuwa tunaomba amani tu kwamba tuishi vizuri na hawa watu, lakini wamefikia sehemu yao, nao ni mwisho wao. Lakini nachoomba kwamba wawe watulivu kama tulivyotulia sisi. Tumepigwa na mawe, sisi hatutawapiga na mawe. Wao watulie, Wawe kimya, wasikilize sera zinafanya nini. Naomba mheshimiwa, nasema pole sana kwa safari zako na msafara wako Mbeya. Tulia, kama ni nyumbani kwako, wewe ndio mzazi wa Tanzania, sisi wote tunakutegemea wewe kwa nchi yetu unavyoifanya. Ni kweli, Mungu akulinde. Asante sana.
Makofi mengi sana kwa kiongozi wetu.